Muko na habari kamili? Sasa niwaulize, kwa sababu muko na habari, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasema je? Na Nakuru mnasemaje? Ala, mumekataa kupangwa? Aya, sasa si mnajua kuna watu wanajaribu kutupanga. Sasa mi nataka niwaulize, sawa sawa, si tulianza safari yetu hapa Nakuru ya kuunganisha Kenya? Si tulipiga kura 2013, tukaungana, tukaunda serikali? Si tumeungana tena 2017, tukaungana, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa migawanyiko, tukaunda serikali tena 2017? Ni kweli ama si kweli? 2013 na 2017 Kitendawili alikuwa na sisi? Mliona kitendawili katika mpango yetu? Huyu Mama Karua alikuwa na sisi? Si ndio walikuwa wanatupangia ati tupelekwe kule Hague? Si ndio walikuwa wanapinga sisi? Sasa mi nataka niwaulize, unajua sasa kuna watu wanatuonyesha madharau, ati wameenda kuketi chini kwa hoteli huko Nairobi, ati wakakuja wakatuambia sisi wote ati hakuna mtu ya kutuongoza, mpaka wameenda kukodesha hiyo mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Mimi nataka niulize nyinyi, yaani hata kama tumeishiwa na akili kiasi gani, tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Si hiyo ni madharau? Ni madharau ama si madharau? Si madharau? Sasa mi nataka niwaulize wale wako Nairobi huko wanajaribu kutupanga na mtu ya kitendawili, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli huko ndio watasema ama nyinyi ndio mtasema? Nani ndio atasema? Nani ndio mwenye kuamua? Muko tayari tarehe 9 mwezi wa 8? Muko tayari? Muko tayari? Na mimi nataka niwaulize, ati huyo mtu ya kitendawili anasema ati anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, sijui aongeze cheo ya nani, ati aanzishe ile reggae tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuanzishe reggae tena dunia hii? Na unajua walikuwa na maringo sana, walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae, lakini reggae ilikwama, haikukwama? Ilisimama, haikusimama? Ndio mtu ya kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jameni? Ndio sisi tumesema, na mliona juzi tumetoa manifesto yetu na tumesema mpango yetu namba 1, mahali tuliwachia, tunarudisha mambo ya kilimo, na tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha. Tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha, na njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kumsaidia mkulima. Tumesema tunapunguza gharama ya mbegu, tunapunguza gharama ya mbolea. Hiyo mbolea inauzwa 6,000, tutapunguza mpaka ikuje shilingi 2,500 hapo chini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, si mnajua kabla ya handshake mbolea ilikuwa inauzwa shilingi 2,500 kabla huyo mtu hajatuletea kisirani? Unga 2018, unga ilikuwa inauzwa shilingi 90 kwa mfuko. Leo huyo mtu ya kitendawili amekoroga serikali yetu, unga saa hii imefika shilingi 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa huko Isiolo, watu wa Isiolo wananiambia ati bei ya unga imeshinda bei ya sufuria. Nyinyi mnanielewa vile maneno imeenda kombo? Nyinyi mnanielewa watu wa Mbaruku?
Ndio tumesema ni lazima tupunguze gharama ya chakula, kwa sababu wananchi wengi wanalala njaa. Wananchi wengi hawawezi kugharimia mambo ya chakula. Na unajua shida ya hawa watu kama kitendawili, hawajawahi kulala njaa siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Tunaelewana ama hatuelewani? Tuko pamoja? Na ndio mimi nawauliza jameni, mkubali tuunde serikali inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. So tumesema jambo letu la kwanza, tunapunguza gharama ya maisha. Jambo la pili tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi, ama ni aje? Hata kama kazi yako wewe mtu ya Mbaruk ni kufanya biashara kidogo hapa Mbaruk, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Si namna hiyo? Na tumesema hivi, tunalete pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wa chini. Na hiyo pesa tutalete mpaka kwa wodi yenu hapa Mbaruk. Hamutaenda kutafuta Nakuru, mtafuatilia hapa hapa Mbaruku. Nyinyi mnanielewa? Niguo kana tiguo? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kuondoa madharau na tunataka kuondoa kiburi. Si mumesikia hii mtu ya kitendawili anatuambia ati watu ya bodaboda ati ni wakora. Wanasema ati sijui mama mboga ati ni takataka. Ati amesema hata wale wanauza mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Hii mtu ya madharau si atawacha mwaka huu? Mutakubali tukomeshe hii madharau ya hawa watu? Tuwaonyeshe wera ni wera. Ama mnasemaje? Si kazi ni kazi jameni? Si kazi ni kazi? Sikizeni. Mimi nimesema ya kwamba tutaweka pesa ya serikali kwa mwananchi wa kawaida. Tutaweka pesa ya serikali kwa mama mboga, kwa mtu ya bodaboda, apate pesa ya kuinua biashara yake. Hawa wafanyabiashara wote wa chini wanasumbuliwa na mashylock, wanasumbuliwa na macartel, wanasumbuliwa na watu ya Fuliza. Wananchi wengi wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya madeni kidogo kidogo. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Hata huyu mama amekubali hiyo maneno. Tumekubaliana jameni, watu wa Mbaruku. Jambo la nne, tumesema vijana wetu, nataka vijana wa Kenya munisikize vizuri. Sawa sawa. Tumesema hivi, tumekuwa tukiongea mambo ya ajira na vijana miaka nenda miaka rudi, lakini mwaka huu tumeweka makusudi, deliberate mpango ya kuhakikisha ya kwamba tunaweka bilioni 200 kupanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi vijana munisikize vizuri, sawa? Vijana muko? Mbaruku vijana muko? Mbona sisikii sauti ya vijana Mbaruku? Eh? Mnanielewa vijana? Mtu asikuja hapa akakwambia wewe kijana ya Mbaruku ati kijana tibim. Mwambie hapana. Tibim no. Sijui kama tunaelewana. Nasema hivi, tumesema mambo ya leather industry, textile industry, maneno ya agroprocessing, value addition, manufacturing, housing. Tunaweka bilioni 200 kutafuta ajira ya hawa vijana waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Tumekubaliana jameni? Hapa Nakuru hapa, mlisikia jana nikitangaza kwamba hapa Naivasha tumepanga industrial city ya mambo ya leather, ya mambo ya textile. Ndio sababu tulilete reli mpaka hapa Naivasha, kwa sababu tunataka industry yenye itaajiri vijana karibu 50,000 katika mji wetu wa Naivasha, kwa sababu hiyo SGR ndio tuweze kulipa, lazima kuwe na industry hapa. Tutumie mambo ya geothermal, mambo ya steam, mambo ya stima ambayo tunatafuta pale, ili tupange ajira ya hawa vijana hapa Nakuru na watu wa Kenya wote. Nakuru tumekubaliana? Tunaelewana? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Mimi nimesema hapa Naivasha, mpango yetu ya kuleta reli Naivasha haikukuwa ni mpango ya kubenefit mtu mmoja ama watu wawili. Mpango yetu ni kutengeneza industrial city katika mji wetu wa Naivasha. Tuweke pale mambo ya leather, Tuweke pale mambo ya textile, ndio tuajiri hawa vijana waweze kushona viatu badala ya sisi kuleta viatu kutoka ng'ambo. Kila mwaka tunaagiza viatu milioni 22. Hiyo viatu yote tunataka itengenezwe hapa Kenya na vijana wa Kenya wakitumia ng'ombe na ngozi ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Ndio nimekuja hapa kuuliza nyinyi jameni, kama mko tayari tutengeneze hiyo serikali pamoja. Nakuru, mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Hapo kwa pesa mfukoni naona mko chonjo hapo sana. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru. Sawa sawa. Sasa nyinyi, si mnajua kuna watu wanajaribu kutusukumia hiyo mtu ya kitendawili? Mimi nataka niwaulize, huyo mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Si ni ule mtu wa risasi moja? Ule wa kung'oa reli? Ule wa kujiapisha? Ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si mumesikia hata saa hizi ameanza kupinga matokeo ya uchaguzi? Si mumesikia jana anasema anataka kuboycott uchaguzi? Aliboycott uchaguzi 2017, tulichaguana hatukuchaguana? Namwambia mzee wa kitendawili, hakuna mtu amekulazimisha usimame. Hata ukijiondoa uchaguzi itaendelea mbele na Wakenya wataamua. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tunaelewana? Lakini nataka nimwambie mzee wa kitendawili, safari hii hauwezi kung'oa reli. Safari hii haiwezi kujiapisha. Ukileta kisirani tunakuweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Si akutusukuma, akitusumbua si tunamweka kwa wheelbarrow na ile mguu kubwa. Alafu tunamtembeza haraka afike nyumbani. Ametusumbua ya kutosha. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Ametusumbua ya kutosha. Sasa alikoroga serikali ya Mwai Kibaki. Mara anauliza choo, mara anauliza mkeka, mara sijui anauliza nini. Ndio huyu amekuja hii serikali yetu tuliunda. Amekuja akaharibu mpango yetu ya Big Four. Akakoroga serikali yetu. Unga ndio ile imefika 250. Mbolea ndio ile imefika 6,500. Huyu mtu ametusumbua, hajatusumbua? Akwende nyumbani, asiende nyumbani? Aende, asiende? Aende, asiende? Aende, asiende? Wale wanasema aende nyumbani nione. Sasa waungwana wa Nakuru, si mnajua ile chama yetu ya Jubilee? Si mnajua iliolewa na ODM? Mko na hiyo habari ama hamuna habari? Sasa ile Jubilee yetu ni bibi ya ODM. Na ODM ni watu ya fujo, ni watu ya kutuletea kisirani. Ndio hiyo saa hii wamesema hawataki uchaguzi. Wanataka kutupeleka tena kwa mambo ya mawe. Lakini tunawaambia safari hii hakuna mawe. Tutafanya uchaguzi ya amani. Hamuwezi kupiganisha Wakenya tena. Wajinga wameisha Kenya hii. Ama mnasemaje watu wa Mbaruku? Neguo? Neguo? Nĩtũraiguithania? Tumekubaliana kabisa. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Sasa mi nauliza nyinyi, mi nauliza nyinyi watu wa Nakuru. Si mnajua hii mashindano sasa ni kati yetu na ule mtu ya risasi moja? Mi nataka niwaulize, si hii mashindano mnajua ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Nakuru, tuache Kenya. Hapa Nakuru, mimi nikiwa deputy president, nimekuja hapa mara nyingi. Barabara tumejenga hapa karibu kilomita 400, ikiwemo ya Subukia, ikiwemo ya hapa Elementaita, ikiwemo ya kule Molo, ikiwemo ya kule kwenda kule hapa Naivasha. Mi nataka niulize nyinyi, hapa Nakuru, watu walikuwa na stima walikuwa watu 150,000. Saa hii tumefikisha watu 420,000. Ni kweli ama si kweli?
Mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Rift Valley. Saa hii tumejenga colleges saba mpya hapa Nakuru, pamoja na ya Gilgil, pamoja na ya Naivasha. Ni kweli ama si kweli? Sasa mi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili kwa hii Nakuru iko wapi? Kuna mahali yote Kitendawili amefanya chochote? Barabara amejenga? Hospitali ameshughulikia? Watoto wenu masomo ameshughulikia? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Kuna mahali mumesikia amekuja mambo ya sadaka? Huyo Kitendawili kweli anafaa hata kuongoza ng'ombe? Si huyo mtu aende nyumbani? Si mumesema nyinyi ndio mtaamua? Kura yenu ni ya Kitendawili ama ni ya hustler huyu wako hapa? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hustler, nione kura. Jameni, huyu mrembo anaitwa Susan Kihika. Huyu Susan Kihika anatosha ama hatoshi? Nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuomba kura ya Susan Kihika, jameni, watu wa Mbaruku, mtampatia kwa sababu anaelewa ile bottom up, si ndio? Tukipanga ile pesa inakuja hapa mashinani, tuweke mtu mwenye anajua vile hiyo mpango iko. Tukipanga ile mambo ya mbolea, tuweke mtu mwenye anajua vile itakuja kugawanywa, ama namna gani? Tunakubaliana? Na haka kamsupu mwingine huyu anaitwa Martha. Huyu Martha Wangari anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Martha Wangari jameni. Eh? Huyu Martha Wangari anatosha? Mtatupatia huyu mama atusaidie na mpango ya Gilgil, ndio tukilete pesa awagawanyie ile ya mkopo, na tukipanga mambo ya mbolea akuje ifike nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Hebu nione kura ya huyu mama anaitwa, na si mnajua mama anaitwa Tabitha Keroche, huyu Tabitha Karanja, huyo mama anatosha ama hatoshi? Tumekuja kumwombea kura ya seneta jameni. Huyu mama amehangaishwa, ni industrialist, amepanga hapa biashara, inaajiri vijana wa hapa Nakuru, lakini amewekewa vikwazo. Lakini mimi namwambia Mama Keroche, imebaki siku 30 peke yake, sisi tutaweka serikali ambayo inalinda biashara ya kila mtu. Mtatusaidia huyu Keroche? Eh? Sawa sawa. Mama Keroche anatosha ama hatoshi? Na huyu Gathanwa? Ngoja kidogo. Huyu MCA wetu anaitwa Gathanwa anatosha? Eh? Si huyu jamaa anatosha jameni? Na tuko na muungwana mwingine wa area hii anaitwa Bwana Maero. Haya, huyu Bwana Maero anatosha ama hatoshi? Haya.